Katika sekta hiyo ya afya, ukiacha miundombinu barabara nilizowaeleza, tumejenga pia kiwanja chetu cha ndege. Kwa mara ya kwanza kile kiwanja kilikuwa kinaidiwa, tulipata bilioni 49, tumejenga uwanja wa ndege Ibadakuli. Sasa hivi runway iko tayari, ndege zinatua na kupaa. Lakini pia tunaweka taa ambazo tayari wanaanza kufunga kwa agizo la waziri mkuu ambaye alikuja ndio wa kwanza kuzindua ule uwanja, alitua akaenda Simiyu. Na mimi siku hiyo tukaondoka naye kwenye uwanja ule kuzindua, nikaenda naye Dar es Salaam. Nimerudi kwa mara ya pili, tumeshuka na ndege ya kisasa chopa Eurocopter. Leo kwenye uwanja wetu unafanya kazi, tumebakiza jengo la abiria. Sasa hivi tuna bilioni 49, tutafika bilioni 52. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Uwanja wetu uko tayari. Machinjio ambayo ilikuwa ni kilio cha wananchi wa Shinyanga ilikuwa limebaki gofu, nimekamilisha kwa bilioni 6 pale. Tulichukua fedha zaidi ya shilingi bilioni 1 Wizara ya Ardhi, na awamu ya pili tukachukua fedha tena. Tumefanya upimaji, upangaji na urasimishaji makazi. Wapo watu ambao wamepata hati, tunaendelea na zoezi hilo. Lakini pia kwenye maeneo hayo ya miundombinu, mnafahamu kuna masoko yetu. Soko letu pale la Mitumbani tuliweka milioni 500 pale mpaka milioni 600. Tumefanya maboresho, watu wetu wasipate shida, wasifanye biashara kwenye mvua na jua. Tumetengeneza soko la matunda pale mnara wa Voda karibu na ofisi za CCM. Tumejenga soko jingine la Ibinzamata kule milioni 600. Tumefanya maboresho ya maeneo ya kupumzikia kwa zaidi ya shilingi milioni 200. Ndugu zangu, Shinyanga ya zamani huwezi ukailinganisha na Shinyanga ya sasa. Uwekezaji pia tumeona ujenzi wa hoteli umeongezeka, tunaendelea kugawa viwanja, tunawaita wawekezaji. Tumekuwa sasa na maeneo ambayo watu wanajenga hoteli, wanakuja kwa ajili ya uwekezaji. Tunataka Shinyanga ibadilike ili mzunguko wa pesa uongezeke. Kwenye sekta ya elimu, katika kipindi changu tu hiki cha mimi na Dr. Samia Suluhu Hassan, mama alinipa pesa zaidi ya bilioni 10.3. Tumejenga shule za msingi na sekondari mpya katika kipindi cha miaka 5 ya dhahabu ya Dr. Samia na Katambi na madiwani wetu pamoja na wenyeviti wa mitaa. Tumejenga shule hizo. Moja ya shule kielelezo ni shule ya Mfano yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3, ambapo katika ujenzi wake ukikamilika itakuwa bilioni 4, na leo wanafanya mahafali pale. Tumejenga shule nyingine za sekondari kwenye maeneo mbalimbali, Ngokolo na maeneo ya kata za Ndembezi na maeneo mengine mnafahamu. Tumejenga Kizumbi, tumejenga maeneo mengine, tumejenga madarasa, tumeboresha vyoo vya watoto wetu. Mbunge leo nimezunguka, nimegawa katika makata zote. Walikuwa wanajiuliza kwa nini anazunguka na helikopta. Muda mchache mambo mengi. Nimelazimika kuzunguka na helikopta leo ili nifike kata zetu zote 17. Na nimepita na mwenyekiti wangu aone maendeleo tuliyofanya na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumezunguka katika kata 17, tumefanikiwa kupita kata 13. Nimebakiza kiporo nyingine, nitakuja tena kwa mfumo ule ule ili kuambia maendeleo tuliyoyafanya, lakini leo nimefanya zoezi pia la kugawa pesa za maendeleo kwenye kata zetu. Leo tu kwenye kata zote nimetoa shilingi milioni 61. Nani anaweza kujaribu hapo? Milioni ngapi? Kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya wananchi wangu. Hapo vipi? Pesa hizi wapo ambao zahanati zilikuwa zijaezekwa, nimewapa hela ya mabati waezeke. Kuna maeneo ambayo tutapeleka nondo, tumepeleka. Maeneo ambayo walihitaji simenti nimepeleka. Waulizeni kata zetu zote 17 za jimbo la Shinyanga, ndio kazi kubwa iliyofanyika leo. Lakini sambamba na hilo pia, mnafahamu kwenye sekta ya elimu tumeboresha. Rudi Shinyanga, ile shule ya sekondari ilikuwa na kidato cha 4, sasa inaenda mpaka kidato cha 5 kwa milioni 500. Pale shule ya Lajani ilikuwa inaishia kidato cha 4, tumeiboresha na kuisogeza kufikia kidato cha 6, milioni 600 ziko pale mpaka itafika milioni 700, maboresho ya ujenzi wa mabweni. Kwa hiyo hii tunataka Shinyanga kwenye sekta ya elimu tuwe viongozi pia. Kwenye sekta ya elimu Shinyanga tulikuwa hatuna chuo kikuu. Leo nawaambia tulikuwa tuna kachuo pale Shikizi, chuo cha ushirika Moshi. Nimemuomba Dr. Samia Suluhu Hassan pesa, na kwenye ahadi yangu siku naomba kura pale, mnakumbuka. Dr. Samia kwa mapenzi ya dhati alinipa fedha dola za Kimarekani 500,000. Tukawapa chuo cha ushirika Moshi wajenge pale, ambayo ni sawa na shilingi bilioni 11. Tunajenga jengo la utawala na mabweni na wanafunzi watafika 3,000. Maana yake tutapata pia pesa kutoka bodi ya mikopo.
Tumeongeza chuo kingine cha serikali za mitaa pale jengo la Shireku, wanakaa pale, lakini mkurugenzi ameshatoa pia kiwanja tulivyomwambia watajenga hapa, na chuo cha serikali za mitaa kitabaki Shinyanga. Uzuri wa chuo ni kwamba kwanza tutapata elimu, lakini pili tutapata watu ambao wana uwezo wa kifedha, wale walimu. Tatu ni kwamba hao wanafunzi wanaokuja kusoma zaidi ya 3,000 tunawaingiza kwenye mzunguko wa pesa Shinyanga. Wanafunzi hao wataenda wanunue, kama ni mitumba watanunua, mama atapata hela. Wataenda huko, wataingia kwenye ngoma za jadi, kama kuna kiingilio watalipa, wao watu wetu wasanii watapata hela. Wataenda kusuka kwa kina mama, akisuka ataacha hela. Atapanda bodaboda anaenda disco, disco wa bodaboda atapata hela, wa disco atapata kiingilio, na yule kwenye vinywaji vile na penyewe atapata hela. Uongo kweli? Lakini pia na vijana wengine hao nao watapata michepuko. Ila muache michepuko sawa sawa, wala PC huko hapa, au sio? Shinyanga oye! Kwa hiyo tunataka kuiboresha Shinyanga, kuipeleka kwenye maendeleo ya kasi. Na kasi hii ya Katambi na Dr. Samia ndio hayo ambayo tumewaeleza. Kwa kwenye sekta ya elimu tunaendelea pia, kutakuwa na chuo kingine cha elimu ya sayansi na tiba pale Kolandoto tumewasaidia, na nataka kuwapelekea lami mpaka pale hospitali. Mimi nisichukue muda mwingi sana kuwahutubia kwa sababu mengi niliyoyafanya hata nisiposema yanaonekana barabarani. Uongo kweli? Wangapi wanasema maendeleo Shinyanga? Wangapi wanasema tumeona Katambi? Wangapi wanasema Katambi asiye na kitambi kweli hajaota kitambi, anafanya kazi?
Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ametuangalia wana Shinyanga kwa jicho la huruma, kwa jicho la upendo, tukamwagiwa miradi mingi kama nilivyoitaja. Ujenzi wa reli nilitaka niguse mjue. Ujenzi huu unatumia mapato ya ndani, fedha zetu za Watanzania. Daktari Samia Suluhu Hassan anazisimamia vizuri na wasaidizi wake. Leo reli ile ikikamilika, Shinyanga tunanemeka, tunanemeka na vitu vingi. Nimepita pale, naomba niwaambie mliopo, wakati inaingia kandarasi anaanza kujenga, tulimwambia Katambi ambaye ni waziri wa ajira na kazi, tukamwambia hakikisha vijana wanaofanya kazi ndogo ndogo kwenye reli ya mwendokasi wawe wana Shinyanga. 80% kweli amelisimamia ni wana Shinyanga. Piga makofi ya kutosha. Reli hiyo ikikamilika, wana Shinyanga, na inaenda kukamilika tu, mambo mengi tutafaidika nayo, hata kwenye nyumba zetu, kwenye ujenzi. Leo simenti tunanunua 22,000 mpaka 21, lakini tutanunua kwa bei ya chini kwa sababu itasafirishwa kwa haraka. Lakini leo kutoka Shinyanga kwenda Dar utaenda mwendo wa masaa 8. Maana yake unaenda kununua mzigo, unarudi. Unapoenda kununua mzigo, huna sababu hata ya kutumia gharama ya kula hotelini. Unamwambia mama, anza kuchemsha sufuria, niko njiani, reli ya mwendo kasi ya Samia Suluhu inanileta. Ndugu zangu, Mheshimiwa Katambi mlipomchagua hakwenda kulala, alienda kushughulika na matatizo ya Watanzania akishirikiana na Daktari Samia Suluhu Hassan na madiwani. Shinyanga ya leo tukienda kwenye maeneo mengi imebadilika. Nikianza kuyataja hata miaka 40 yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa muda wa miaka 4, huwezi amini ni kama miaka 30. Niwaombe hao wanaopita na maneno mengi, wanazungumza wanavyokiona, wanasema Usukumani kaeyete nirange kaya sagala, ni mji ambao hawafundishani, wao wenyewe wanagombana, wanazungumza, sisi hatushiriki uchaguzi, uchaguzi uliisha kubalika, uchaguzi uliisha kubalika.
Kwa majina naitwa Welu Staeli, Ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Sokoine kata ya Kitangili. Haijawahi kutokea mbunge wa namna hii kwenye jimbo la Shinyanga mjini. Huyu kijana anajituma sana na kaleta maendeleo makubwa sana. Shinyanga ya miaka 5 iliyopita sio Shinyanga hii ya sasa. Shinyanga imebadilika sana. Ukitembea mji wa Shinyanga huu kila sehemu mji umeng'aa, mahospitali yapo, zahanati zipo kila kata, barabara usiseme. Ukienda kwenye swala la elimu, watoto wetu wanasoma kwenye madarasa mazuri, madarasa yana vioo, yana tiles. Yaani kiufupi Katambi anastahili kuwa mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini.
Jina ninaitwa Leokadia Piusi, nimetokea kata ya Odi Shinyanga. Tumeona mambo makubwa ambayo Mama Samia amefanya pamoja na Patrobas Katambi. Wamefanya maendeleo makubwa ya mkoa wetu wa Shinyanga. Tumeona kwa macho yetu na tumeshuhudia kwa macho yetu. Kwa hiyo tunajiunga wote pamoja, wanawake wa Shinyanga, tunampa kula zote Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kula za kishindo. Jamani wanawake, Mama Samia mitano tena.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Juma Mlabu. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Majengo Mapya, kata ya Kitangili. Kwa kweli maneno ambayo amezungumza Mheshimiwa Katambi akishirikiana na madiwani pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan yamefanyika. Aliyoyasema yote yametekelezeka na Wanashinyanga tunayashuhudia, wala hakuna shaka yoyote. Hakuna kikubwa cha kumwahidi Mama Samia zaidi ya kumpa mitano mingine, kwa sababu awamu hii anamaliza, alikuwa anamalizia awamu ambayo ilikuwa ya marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Sasa tumpe mitano ya kwake ili aweze kufanya vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Saida Abdalla. Mheshimiwa Katambi amefanya maendeleo makubwa sana. Ametengeneza mabarabara, mashule, zahanati. Mama Samia tunamwambia mitano tena.
Kwa jina naitwa Hadija Kasimu Namira, katibu wa UWT kata ya mjini. Kwa kweli kwa siku ya leo Samia Katambi Day tumeifurahia sana kwa sababu hatujawahi kuona vitu kama hivi. Kwa kweli asiyeona hana macho. Mambo mengi sana amefanya mheshimiwa mbunge. Amefanya mambo mengi katika sekta vyote vya ahadi ya CCM, vyote vimetekelezwa. Hakuna asiyeona. Kila idara imefikiwa. Leo tumeshangaa na Shinyanga amefurahia sana mheshimiwa kuja na helikopta katika viwanja vyetu na vya kata za mjini. Kwa kweli hali ya maendeleo inaonekana katika wilaya ya Shinyanga mjini. Kila mtu amejionea maendeleo yote na leo ahadi mheshimiwa mbunge ameyatimiza. Sisi kama kina mama tunamwahidi Mheshimiwa Samia Suluhu kumpa kura za kishindo, kura za kudirimia, kura za kumwagika. Wanawake wote tunahamasishana ili tuweze kumpigia mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kura nyingi za kishindo. Tuko tayari kina mama kupambana kuvaa buti ili kuhakikisha Samia Suluhu anashinda kura za kishindo. Tuko tayari kina mama.
Naitwa Zawia Hassani, mwenyekiti wa wazazi kata ya Kitangiri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Hali kwa kweli changamoto zilikuwepo, sasa hivi changamoto Mheshimiwa mbunge Patrobas Katambi amezimaliza na alizozibakiza kwa uwezo wa Mungu. Ninaomba kama atarudi, jina litarudi, basi tutatakia kila laheri ili Mheshimiwa Katambi tumuongeze tena mitano tena aendelee kumalizia zile kazi zilizobaki. Kwa ujumla, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Shinyanga sisi hatumdai, isipokuwa yeye ndio anatudai, na tutampa kura nyingi tena kwa kishindo. Tunaahidi wananchi wa mkoa wa Shinyanga, hususan wilaya ya Shinyanga mjini, kata tutakazompa Mheshimiwa Rais kura, tutampa kura za kishindo, na tunaahidi wana Shinyanga, hususan mkoa mzima wa Shinyanga, Mama Samia tutampa kura za kishindo na tutakuwa namba 1 katika mkoa wa Shinyanga.